Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mahali popote unapotegea sauti hii ya tumaini kwa ajili ya mtu mweusi ama Mwafrika, na kukaribisha katika kipindi hiki murua, ili ujongee karibu, utazame na ukumbuke kusubscribe. Kabla tuanze somo, hebu tuombe. Baba wa mbinguni, kupitia kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu utufunulie katika kung'amua na kulielewa somo hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kama nilivyokuahidi kwa kipindi kilichopita, nilikuambia kwamba kipindi cha leo tutaliangazia somo ambalo linasema kwamba Afrika katika Agano Jipya. Afrika katika Agano Jipya. Kama vile Afrika imechangia katika mambo mengi sana duniani. Umesikia kwamba Afrika imechangia katika civilization, uungwana duniani. Afrika imechangia katika hoja ya universities, vyuo vikuu. Wazo la universities limetokana na Waafrika. Hoja la maktaba limetokana na Afrika. Afrika pia imebuni falsafa ambayo inasema kwamba I am because we are. Na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Desmond Tutu kutoka Afrika Kusini. Kwa hivyo Waafrika wamechangia mambo mengi sana duniani. Ili dunia iitwe dunia, basi isingeitwa dunia pasipo mtu mweusi ama pasipo Mwafrika. Mpenzi msikilizaji, ni vyema utambue kwamba katika Agano Jipya Mwafrika pia ametajwa katika Agano Jipya kwa njia ambayo ni ya kupendeza sana, kwa njia ambayo ni ya kushangaza. Na niko hapa kwa kushangaza, mpenzi msikilizaji, ili nikupe habari, nikupashe habari ya mambo mengine ambayo hujawahi kuyasikia ambayo yanahusu mtu mweusi. Nitaanza na yale ambayo yamkini umepata kuyasikia katika Biblia. Tutasoma, mpenzi msikilizaji, kitabu cha Matendo ya Mitume 8 fungu la 26 na 27. Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile utelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamuona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Mpenzi msikilizaji, Biblia inatuambia kwamba malaika wa Mungu alitumwa amuongoze Filipo ili Filipo amuongoze yule aliyekuwa anaitwa Malkia Ethiopian eunuch. Ethiopian eunuch. Mpenzi msikilizaji, ufahamu kuwa Mungu anamjali mtu mweusi, na ndiyo sababu Filipo alitumwa ili amuelekeze katika kulifahamu neno la Mungu kijumla. Mpenzi msikilizaji, tunaona Filipo anapomuongoza yule mtu alikuwa anasoma Biblia lakini haelewi. Alikuwa anasoma kutokana na chuo cha Isaya, anasoma lakini haelewi. Mungu anamtumia Filipo ili Mwafrika aweze kupata ufasaha wa neno la Mungu katika maisha yake. Huyu Ethiopian eunuch Alikuwa anafanya kazi katika serikali ya Ethiopia, lakini kulingana na mahali alipozaliwa alikuwa anatoka South Sudan, ni Mnubi, lakini kwa sababu alikuwa anafanya katika serikali ya Ethiopia, ndio sababu aliitwa Ethiopian Eunuch. Na himaya ya ustaarabu wakati huo, hatukuwa na nchi hizi nyingi kama Kenya, hatukuwa na Sudan, haikuwa na utaifa wake, na ndio sababu anaitwa Ethiopian Eunuch. Alikuwa na heshima zake, alikuwa na gari lake, alikuwa anafanya katika serikali ya Ethiopia, na kwa sababu hiyo tunaona anaelekezwa katika neno la Mungu, ana uchu. Katika lugha ile nyingine alikuwa anaitwa ni proselytes, wale ambao walikuwa wamekubali dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo kila mara alikuwa anaenda kuabudu Yerusalemu. Bila shaka, mpenzi msikilizaji, alipokuwa anarejea katika nchi yake, alikuwa anazidi kueneza wema wa Mungu katika maisha ya familia yake na watu waliokuwa wanamzunguka. Usisahau kwamba Ethiopia ilikuwa ni nchi ya kwanza ya Kikristo katika bara la Afrika, na sio katika bara la Afrika peke yake, imetangulia nchi zingine imetangulia Europa na Marekani katika kupokea neno la Mungu. Hivyo basi, hoja ile ambayo tumewahi kuisikia kwamba Ukristo uliletwa na wakoloni, basi huo ninasema hiyo ni porojo, kwa sababu Ukristo umetangulia Afrika kabla ya ukoloni kuingia. Mpenzi msikilizaji, kuingia katika hoja zingine ambazo ni za kutia tumaini. Kuna mtu anaitwa Marko aliyoandika Injili kulingana na kitabu cha Marko. Kuna Mjerumani mmoja anasema kwamba huyu Mark alizaliwa Palestina, lakini kuna mwanatheolojia mwingine shupavu wa Marekani anaitwa Thomas Odell, anasema kwamba Marko alizaliwa Afrika na kuzaliwa kwake Afrika, lakini akawa anakulia katika mazingira ya Kiyahudi, lakini alikuwa ni Mwafrika. Alikaa chini ya miguu ya Petro aliyemfundisha ufasaha wa neno la Mungu na ufuasi wa Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji, amini usiamini, ni kwamba kuna hadithi kuhusu Mwafrika ambayo haijasimuliwa, na hii ndiyo hadithi kwamba Marko alikuwa ni Mwafrika. Kwa hivyo Mwafrika amehusika katika kutoa nuru ya Yesu Kristo ulimwenguni. Mpenzi msikilizaji, ni vyema ufahamu kwamba wakati Yesu ametishiwa maisha yake, alifichwa katika bara la Afrika. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 2 fungu la 13, wakati ghadhabu ya Herode iliwaka kwamba watoto wote chini ya miaka 2 wauawe, kwa sababu target yake kubwa ilikuwa ni Yesu, kwa sababu alikuwa na tumbo joto kusikia kwamba mfalme mwingine anaenda kuzaliwa, na huyu ni mfalme yupi anaenda kuzaliwa, na huku yeye mwenyewe ni mfalme ameketi katika kiti chake cha enzi. Basi hifadhi ya Yesu Kristo ilipatikana si kwingine, lakini katika bara la Afrika. Kama Mungu anaweza kaamini kuhifadhi mwana wake wa pekee katika bara la Afrika, Basi Waafrika wanaaminika. Inafaa hivyo basi, wapenzi wasikilizaji, Waafrika wenzangu, tujiamini na kuchukua nafasi yetu katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa Kikristo na katika ulimwengu wa uungwana. Mpenzi msikilizaji, kuna mfalme mmoja anayeitwa Lalibela. Lalibela alikuwa ni mfalme wa Ethiopia. Mfalme huyu alikuwa anaenda kila wakati kwenda kuabudu Yerusalemu, kufunga, kusoma na kuomba. Alipokuwa anafanya hivyo, Biblia inasema kwamba alishawishi falme yake watu wengi kuwa Wakristo. Na mwaka ambao Mwafrika huyu, mfalme huyu alikuwa anahudumu, ilikuwa ni kabla ya mwaka 1187. Hiyo ni zamani sana, kabla nchi za Waafrika kukaliwa na wakoloni. Na hiyo ni thibitisho kamili kwamba bara la Afrika Ukristo ni wa zamani kuliko sehemu yoyote duniani. Mpenzi msikilizaji, usisahau kwamba Mwafrika yule niliyetaja habari zake anaitwa Ethiopian Eunuch. Amezindua Ukristo kama Mkristo wa kwanza kuwahi kubatizwa katika Agano Jipya. Na hiyo inatuambia nini? Ukristo unapokufa nchi za magharibi, kwa sababu walikuja kama wamishonari baada ya Waafrika kuishapokea ujumbe wa wokovu. Umewadia wakati Waafrika wanafaa wapelekwe katika nchi za magharibi, nchi za wazungu, kwa sababu pale Ukristo unatokomea. Ni jambo la huzuni kwamba wazungu wengi wametekwa nyara na falsafa mbalimbali ambazo ni za kipumbavu. Mpenzi msikilizaji, kuna mambo mengine ambayo hayajaandikwa katika Biblia ambayo ningependa kukutajia wakati huu. Kuna mtu anaitwa Mtakatifu Agostino wa Hippo ambaye sasa hivi nchi yake ingeitwa Algeria. Hata usisumbuke kufikiria kwamba Algeria ni nchi ya Kiislamu. Hapana. Waarabu waliteka North Africa wakaikalia kama nchi ya Waarabu, lakini kabla ya hapo Wakristo walikuwa wengi katika upembe wa kaskazini mwa Afrika. Mpenzi msikilizaji, hata niliyemtaja anayeitwa Marko alikuwa pia anatoka North Africa. Kuna wapambe wengine wa Injili ambao ningependa kuwataja. Hawa pia wanaitwa the Early Church Fathers. Mmoja wao anaitwa Origen. Origen alikuwa ni Mwafrika. Mwingine anaitwa Athanasius. Athanasius alikuwa ni Mwafrika. Mwingine anaitwa Cyril, alikuwa ni Mwafrika. Perpetua na Felistas walikuwa Waafrika, na hao wanafahamika kwamba walikufa wakitetea Injili. Mpenzi msikilizaji, ningependa kukushangaza tena, kwa sababu nilikuambia kwamba kuna hadithi kuhusu Mwafrika ambayo haijasimuliwa, na wewe kama Mwafrika ni vyema ufahamu hadithi hii ili uchukue nafasi yako. Wazungu wametuambia kwamba wao wamefanya kila kitu, masomo, kila kitu, Injili wametuletea, na si kweli. Mpenzi msikilizaji, Ufahamu kwamba mtu mmoja ambaye anaitwa Tertullian ambaye alikuwa anatoka Carthage, nchi yake ya sasa ingeitwa Tunisia. Tunisia. Nchi hiyo imezalisha mtu ambaye yeye alitengeneza doctrine ama mfumo ule wa imani unaitwa Utatu Mtakatifu. Huyu alikuwa ni Mwafrika. Kwa hiyo kama tunaamini katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mwafrika amechangia katika kuunda huo msingi wa imani ambao dini ya Kikristo wakiwemo Waadventista wa Sabato wanaamini katika Utatu Mtakatifu. Mwisho, mpenzi msikilizaji, ninaangazia mtu mmoja anayeitwa Simeon Mkirene. Simeon Mkirene. Unaposoma kitabu cha Marko 15 fungu la 21, Mathayo 27 fungu la 32, Matendo ya Mitume 13 inataja Mwafrika anayeitwa Simeon. Simeon huyu alishurutishwa kubeba msalaba wa Yesu alipokuwa Yesu amechoka kuubeba, akashurutishwa. Mpenzi msikilizaji, ni vyema Waafrika wabebe mzigo wa Injili kama vile Simeon Mkirene alivyobeba msalaba wa Yesu. Japo alishurutishwa, lakini kitabu cha Matendo 13 kinaelezea bayana kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu shupavu, shupavu. Na hapa ndio mwito wetu kama Waafrika kwamba tumealikwa tuwe waumini shupavu, kwamba utume wa Yesu tuupeleke mahali ambapo unastahili uende, karibu na mbali, na tusambaze wema wake Mwenyezi Mungu duniani, kwa sababu Mungu alimwamini Mwafrika. Yesu Kristo mkombozi wa dunia nzima akapata hifadhi yake hapa katika bara la Afrika. Basi Injili yake Yesu Kristo ikuguse wewe na iniguse mimi kama Mwafrika, na mahali popote tulipo, basi tusambaze wema wake Yesu Kristo ili tuharakishe ujio wake mara ya pili. Kwa jina la Yesu, jina lake libarikiwe. Mpenzi msikilizaji, tunaomba. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, tunafahamu fika kwamba hakuna jina jingine tulilopewa mbinguni wala duniani ambalo kwalo tunafaa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake. Kwa jina hili umeokoa ubinadamu wote, na sisi kama Waafrika ambaye hadhi yetu imechukuliwa duni duniani, tumeliangazia neno lako na tukagundua kwamba umebeba Mwafrika na kumpa nafasi ya sawasawa na watu wengine. Na kwa sababu hiyo, e Baba wa mbinguni, tunaomba macho yetu yafunguliwe na mioyo yetu ifunguliwe ilipokee neno la uzima wa milele, ili tuhusike kikamilifu katika huduma yako. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.